Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Cha kwanza ambacho ningependa kusema kabla tujafanya kitu chochote ni kukushukuru wewe kwa kutusupport ya. Tunaona kila kitu ambacho unatuandikia na vile vile tunaona namba ambavyo inaongezeka katika social media zetu. Hujambo, mimi naitwa Salama, karibu kwenye SalamaNa. Kukumbusha tu unaweza kutusikiliza vizuri kabisa kwenye podcast yetu ambayo inapatikana katika platform tofauti tofauti. Haijalishi ni simu gani unatumia au kompyuta gani unatumia, vyovyote vile unaweza kutupata kupitia YahStoneTown au unaweza kutype SalamaNa. Vile vile tuko kwenye YouTube pamoja na Twitter, Instagram na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Mimi naitwa Salama na leo kwenye SalamaNa niko na Abdul, jina lake anaitwa Abdulaziz, ndio jina la serikali ambalo babake na mamake walimpa. Amekuwa mtu mzima siku hizi.
Yeah.
Mzima?
Ah, mzima kabisa, sawa.
Unajisikiaje na hali? Sema nipe basi shikamoo yangu.
Alhamdulillah, si wewe. Eh, shikamoo.
It's okay, marahaba, unaendeleaje?
Yeah. Ah, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Naona mzigo umekaza huko eh?
Yeah, mzigo unazidi kusonga tu, unazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Idea ilitokea wapi?
Ah, unajua sisi watu wa kaskazini ni watu ambao tunapenda sana reggae music. Na ni watu ambao tuna vibe sana na vitu kama rasta nini. Ah, kwa mfano sisi kwetu, mimi baba yangu ashaikuwa rasta enzi za ujana wake, mama yangu ashaikuwa rasta. So kwetu sahii mimi na kakaangu pia tuna rasta.
Okay.
Dada tu ndo hana rasta.
Okay.
Yeah.
Unajua kimtamtaa rasta huwa zinakuja na mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Okay? Zinakuja na reggae music. Napenda kutoka kaskazini kule ndo ambako ndege zinatua.
Unaona kuna machali wengine wanakuwa tu wako pembezoni mwa bichi, wanatembea sawa na virasketi. Unajua vile virasketi vina nini? Yaani vile virasketi vina hadi passport, yani washagonga miviza. Yani akipata familia taiagia juu kwa juu tu.
Kabisa, kitu na boxi. Unadhani kuna ukweli wote juu ya hilo swala la rasta na wanawake au wanaume wa kizungu?
Unajua wazungu wanaamini marasta ni watu wa amani sana. Ni watu wa amani sana. Kwa hiyo huwa wanavutiwa na marasta. So inapelekea hadi watu wengine ambao sio marasta, kwa wao wanaitumia kama fursa. Mtu akitaka kutoboa kirahisi anafuga rasta, anakuwa na hang out zile sehemu ambazo wazungu wanakuwepo, watu weupe wanakuwepo ambao wana feel vibes za marasta. Lakini nadhani wazungu wa sasa hivi wanajua tuna marasta kibao mtaani.
Kama wamechacha hivi. Mambo si mambo.
Mambo si mambo. Sasa hivi wazungu wanachekecha kidogo. Yeah.
Nafikiri ni tabia zaidi.
Yeah.
So ukiachana na inakuja na hayo mambo mawili ambayo nimekwambia, jambo la tatu ambayo inakuja nalo ni bangi.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
Kuna lolote?
Hapana.
Come on.
Hapana. Unajua kwa mfano hivyo vitu mimi ningefanya zamani sana. Mimi nimekulia street ambazo zina hizo vitu. Nimekuwa katika mazingira hatarishi toka niko mdogo mpaka nakua. Kwa hiyo nadhani ile iliweza kunisaidia kuona hivi vitu faida zake na hasara zake mapema sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu ni vitu ambavyo vimeweza kunikalia kushoto kidogo.
Okay, so hujawahi kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Are you sure?
Yaani ile kuwahi nishawahi, lakini
Okay, I was wondering. Unaweza kunihadithia hiyo siku ilikuwaje?
hiyo siku hiyo. Hiyo siku bwana hiyo. Kwa sababu nilikuwa nacheka, yani naweza tu nikakusemesha salama vipi alafu yani nilikuwa nacheka, yani kila mtu alinotice kwa sababu nilikuwa nacheka sana. Sasa baadaye imekuja kuisha na mbona ulikuwa unacheka, yani da ili nikata sana, nikaona kumbe nachoreka.
Ukaona hii si.
Kwa hiyo ili nikalia pembeni kidogo.
Okay.
Haikunipenda.
All right.
Yeah.
Na haukurudia tena.
Na sikurudia.
Addiction nyingine labda magundi hivi nini?
Gundi nishai kuvuta zamani.
Hivi hiyo highness yake inakuwaje? Ni tofauti na ya kucheka cheka?
Gundi una sizi, ila kicheko chake ni kile cha yani sio cha sauti ya juu.
Kama cha bangi. Yaani gundi kicheko chake ni cha chini. Kwa sababu kwanza lazima utafute kitu kama 200 hivi ndo unapata package nzuri. Kwa hiyo ukienda dukani unanunua gundi ile kugundishia viatu, ile gundi kabisa ile. Gundi ile unaweka kwenye kikopo chake kile, unapiga kwenye koti, inakaa kwa hapa hivi. Kwa hapa ni kwa sababu mtu yote hawezi kunotice. Kwa hiyo ukikaa na mtu unaweza kukaa zako tu hivi kwa unavuta. Unaona, lakini ile steam yake ile, yani ile inakusizisha, ndio unalegea, kile unakuwa una ya chini.
Sasa hatarishi eh?
Yeah. Yeah, hatarishi sana.
Kwa sababu umekuwa kwenye macho yetu, tunakuona ni toka mdogo hivi mpaka saa hizi una miaka 25, 26, 25.
Yeah. 25 sasa. Yeah.
Unadhani umeepuka vitu vingapi mpaka kuweko hapa ulipo ambapo tunaamini umenyooka?
Vitu ni vingi sana, huenda hata nisingekuwa hai. Kwa sababu mimi nisha kujihusisha na magenge hatarishi pia ya mtaani, ya kufanya uvamizi.
Kama ile wanaitwaje wale Panya Road.
Panya Road, yes. Lakini tukio la mwisho ni mwenzangu alikufa.
Allah.
Kwa hiyo ilinifanya nika step back kidogo kwenye ule mchongo.
Hii wakati tunakujua au?
Hapana. Hiyo nazungumzia katika vitu ambavyo nimewahi kuviepuka. Ishanifanya nishafanya hizi kazi za mvua, kwenye mvua ile mvua ikiwa inanyesha mtoni unalokota vyuma. Nishalokota sana vyuma. Na humo nadhani humo kuna mtu tulikosana kosana sana vibaya. Kwa hata ingenipelekea labda sasa ningekuwa jela, lakini nashukuru Mungu yuko salama, alipona. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo nilivipitia kwenye maisha yangu ambao siwezi kuvisahau. Yaani nilikuwa
Karibu Jessica, asante. Okay.
asante sana.
Yeah, hiyo ya kwako inaitwa Strawberry String. Na hii ya kwangu ni mojito kutoka Samaki Samaki. Enjoy sana ya.
Oh, Bwana Carlos Katisha.
Bwana Carlos katisha sana. Ehe.
Yeah. Kwa hiyo ilinipelekea kufanya vitu vingi sana. Nishakuwa yule kupiga debe yule yara kera filifu kwa morombo hiyo. Nimepiga sana hizo.
Ndio.
Kwa hiyo nili experience vitu vingi sana katika umri mdogo. Ndio maana mimi naambiaga mtu sometimes mimi sina elimu lakini nina experience ya maisha sana. Yeah.
Kuna siku nilikuwa naongea na Madi.
Yeah.
Akanambia kwamba kwa wewe huwa unamwambia yeye kama ana suluhisho la kila kitu.
Yeah.
Okay? Yani hata ukienda uko yani low kabisa unaongea naye unakuwa uko vizuri.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuniambia siku yako ya kwanza ulipokutana na Madi, mlikutana katika mazingira gani?
Nakumbuka ilikuwa 2009. 2009 kulikuwa kuna tamasha. Ilikuwa la mtandao wa simu, ilikuwa Arusha. Mimi kipindi hicho nilikuwa nasoma Compassion. Compassion ni hizi shule za wazungu wanazifadhili.
Napajua pale ya.
Kwa mimi nimesoma pale, tulikuwa tunapokea misaada, wazazi Jumamosi lazima waje wapike, Krismasi mnatumiwa nguo, mnatumiwa hela kidogo. Tulikuwa nasoma Bible kidogo, napiga piga makwaya.
Right.
Kwa hiyo nilikuwa natoka sasa Compassion, ilikuwa Jumamosi. Nikaona hapo kuna wasanii wamekuja wametoka Dar. Kipindi hicho Arusha pale tayari mimi nilikuwa nafahamika kama nilikuwa tu rapper mdogo, lakini rapper mzuri pia. Effort zangu watu walikuwa wanazifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale nikaona kweli Costa la wasanii limeingia. Na mimi ndoto yangu ilikuwa kuimba pale, ila ilikuwa kuonana nao. Kwa ni kati ya wale madogo ambao walikuwa wanasumbua kwenye vioo, kanga kanga kanga. Fungua pale. Nakumbuka akafungua Tundamani. Vipi?
Dirisha au mlango?
Dirisha. Mlango. Hapo ndo yeye anaambiwa Arusha watoto ni wabaya huko Arusha.
Yeah.
Akaambiwa, akaambia vipi? Akaambia poa, shikamoo, mimi nachana. Akaambia mimi sichani, wanaochana wako nyuma. Nikaenda kugonga. Kagonga pale, akafungua Madi. Madi alipofungua akafyonza akafunga. Akawa na tudogo fulani hivi kama wana kibaka fulani hivi. Kilichonisaidia nilikuwa nimevaa uniform. Nikagonga tena mara ya pili kwenye dirisha la Madi. Madi akanipeleka dirisha la mbele. Nikaenda dirisha la mbele tena, mabouncer walikuwa wanakuja wananitoa, wakijisahau tunarudi tena kugonga.
Kwa sababu nilikuwa naonekana nawasumbua. Kwa hiyo nilipokuja nikagonga, akafungua Temba, Temba akaniambia nenda hapo nyuma. Mabouncer wakaja kunitoa. Kwa mabouncer wakakuja kunitoa, nimeenda kuvizia tena dirisha la Madi. Madi akaambia mabouncer, hebu muacheni hao, unasemaje? Nikamwambia bana mimi nachana hivi na hivi. Mbona umetoka shule kasome? Nikamwambia lakini nachana hivi hivi. Akaniambia mtu kusikie. Ile mtu kusikie ndo kama vile ulikuwa sasa kaona nyie lazima mniite humo ndani. Kwa nilipiga michano fulani ilikuwa heavy sana. Nikaona kwenye watu wanapiga makofi ndani, nikaambiwa zunguka. Ndio nimezunguka nikaenda kukaa na Tundamani siti moja. Naona huyu ndo Tundamani. Mamangu aliniambia nimeona Tundamani amepita barabarani hapo wana show yao. Kwa hiyo nimekaa pale naona huyu ndo Tundamani, namshangaa. Akigeuka hivi tukutana uso, uso, uso kwa uso, naambia shikamo.
Unakwepesha.
Shikamo. Alafu narudi kuangalia tena. Pembe akiangalia akijisahau na nataka kumwangalia bana masikio yake ndio hii ndio kiatu la Tundamani hivi. Tukikutana uso kwa uso tena shikamo.
Kama ulimwamkia kama mara ngapi?
Mara nyingi sana. Dakika moja akaniambia sasa wewe una nyimbo zako? Nikamwambia yani mimi nyimbo zangu kwa DJ zipo pale tayari huko zinajulikana. Wakamwambia basi tutapanda wote jukwaani. Basi hapa kupanda jukwaani ndo nilichukua shangwe la hatari.
Na uniform zako. Nice.
Nikachukua bonge la shangwe. Nakumbuka pale Madi akaniambia, akaniachia namba zake kwenye karatasi, akaniambia sasa tutaongea. Kwa hiyo tuna mipango ya mimi kwenda Dar. Lakini kipindi hicho sina simu. Nakumbuka akaja Berry White kuja kuimba Arusha. Berry White kaenda kuimba pale, akasema mtoto ataweza kuimba nyimbo yake atampa zawadi. Mimi nilibebwa na wauni yani juu kwa juu, yani nikajikuta tu pale jukwaani. Mimi mabongo flavor alikuwa hata sisikilizaji wala nini, unajua ile unaona ma hip hop yani ile Arusha.
Yeah.
Lakini nikaimba ile nyimbo. Kuimba bana kweli nikashinda. Nilivyoshinda nikafika home. Nimefika home kumbe watu wamenikaushia, nikakuta watu kwenye kibaraza cha nyumbani kile kimsingi. Wamepanga na watu kibao, wana 2000. Wakachukua ile 20 wakanipa ile miwili.
Wacha.
Wakaniambia sasa unabidi uende Dar tutakuletea simu. Kwa hiyo simu yangu ya kwanza ilikuwa ya mchongo.
Maskini.
Wana wameenda huko wakaja wakaniletea simu
Walikupa 2000 au 20,000?
2000. Mimi kule nilishinda 20,000. Kwa hiyo huwezi kupata simu kwa ile hela.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi mmoja akajitoe sadaka mjini. Kwa hiyo simu yangu ya kwanza ilikuwa ya wizi.
Maskini.
Yaani mtu alienda kuipiga yani. Ili tu mimi nipate mawasiliano ya Dar.
Sasa
Kwa hiyo nikaja nikapata simu pale, nikawasiliana na Madi. Madi akanielekeza siku moja niende Njiro nikachukue. Ndio nishaweka mipango sasa, naona kama kesho yake nachimba hivi. Nikapoa michakato natakuwa nikachukue hela nauli Njiro. Nimefika Njiro nikapewa 25,000.
Madindo alikutumia hiyo hela?
Ambayo natakuwa nikaichukue Njiro.
Ndio.
Nikaenda hapo Njiro nikachukua 25,000. Kwanza sijawahi kuishika. Nikawa nawaza niende Dar au nibaki zangu hapa. Yaani nilipiga hesabu nyingi sana. Au nikaushe tu. Hivi sasa nikapiga mambishi hapa nikatoboa kabisa hii. Yaani niliwaza sana.
Yeah.
Niliwaza sana lakini ilikuwa akili za utoto. Kwa hiyo nikaenda home pale asubuhi ndo nawaambia sana Dingi na Maza, mimi nasepa. Kwanza hawaamini. Wakaniambia wewe unaenda sawa sawa huko, unataka utapokelewa na nani? Nikamwambia huko kila kitu fresh. So unajua Dingi yangu alikuwa mtu wa imani sana, akanipa namba ya shangazi yangu, akaniambia ukienda kama wakakuzingua, shangazi yako atakupokea, atakupandisha basi urudi.
Urudi.
Poa poa. Nimefika Dar, kina Madi walikuwa wana show usiku. Kwanza mimi nimepanda lile basi lile. Mimi nishazoea safari zangu Arusha, Moshi, Arusha, Kondoa, yani hapa na hapa. Kwanza ndo nimefika kwanza, hata hiyo saa mimi sijawahi kufika, yani kila saa nilifika namwambia konda, Kimara Rombo ishushe. Si ndo tuko wapi kwa hata Mombo hatujafika, ni wiki ikaa kama ni sana. Watu kwa kanipitiliza ndani, unamfuata tena. Kimara Rombo ishushe. Yani ilifika time hadi nikawa namboa, akaniambia tulia, tukifika na kushusha.
Maskini.
Basi bana kafika Dar usiku walikuwa wana show. Walikuwa wana show, walikuwa wanazindua album. Nikaenda kwenye show yao. Sasa picha linaanza, lile begi nilikuwa nimetoka nalo Mwenge, kumbe sijabeba nguo, kuna mapazia. Yaani lile wenge la Dar, unajua mimi sijawahi kwenda Dar. Kuna mapazia yani.
Ulichukua mapazia ya kwa bi mkubwa ukatia kwenye
Nilijua ni nguo yani, sijua lile wenge lile la Dar lile.
la 25,000 pia.
Weka. Kumbe nimeweka mapazia. Bana, kuna Bro wetu mmoja ambaye niko naye mpaka sasa hivi anaitwa Jicho. Jicho ndo alinipa nguo zake. Nikavaa, kaenda kwenye show. Kwenye show ndo ile kipindi hicho Godzilla ndo katoka, tunamsikiaga hata tumjui kwenye sura huko Arusha. Madi anambia ndo Godzilla huyu.
Mungu amrehemu Godzilla, man.
Bana, Mungu amlaze. Ndo Zilla. Nitakujaga kuimba naye. Kwa hiyo ngoja nikaimbaga naye.
Nakumbuka.
Yes, nakumbuka ile 2009 ile nikaja nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa ni Anajua, na ndo safari yangu pia ilipoanzia pale.
Ndio. Okay.
Yes, ilivyoendaenda ndo akina Madi wakanipeleka shule sasa tena. Yeah.
Nataka hiyo story ya shule, Abduli, kwa sababu
Yeah. Yeah.
unajua sasa hivi mziki ni biashara, na kama ilivyokuwa football, wazazi wao pia wanawatengeneza watoto wao pengine waje wanamuziki baadaye, kama ambavyo watu wanagombana watoto wao wawe wacheza mpira kwa sababu kuna pesa na future ni nzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa wazazi ambao wanaangalia sasa hivi kipindi chetu, story ambayo wanayo ya kwako ni ya wewe kukataa kwenda shule, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani ku drop out.
Yeah.
Uliamua kwamba bwana mimi sitaki tena.
Yeah.
Unadhani uliweka picha gani kwa wazazi au unaweka picha gani kwa hao watu?
Kwanza sidhani kama ni kitu ambacho mimi pia huwa nakifurahia, kwa sababu sipendi watu wakichukulia kama mfano au watoto wengine waige. Vitu vingine pia vinaendana na Mwenyezi Mungu tu vile anaamua tukukustiri. Mimi nilikosa elimu ya darasani, lakini nashukuru Mungu niliweza kuipambania field yangu nyingine na ikaweza kunipa majibu mazuri. Kwa mfano, sikuamini katika kurudi darasani, lakini niliamini katika kitu ambacho nakifanya sasa hivi ndo shule yangu ambayo nitaishi nayo. Kwa hiyo kama ninavyojua swala la kiproduction, kuandaa muziki, kujua muziki mzuri, hii sikio la nyimbo la kujua muziki mzuri, kujua nikiwa na wimbo wangu package yake natakiwa nianzie wapi nifike wapi. Nadhani hiyo ndio imeenda kuwa field yangu ambayo nitaishi nayo, ambayo hata baadaye pia nitakuwa mbobezi katika masuala ya kisanaa, lakini ilibidi tu hiyo, lakini sipendi watoto wengine waige. Kwa hiyo kama mtu ana talent yuko nyumbani, basi ajitahidi sana kufanya kwanza elimu, kwa sababu hata mimi kuna vitu vingi sana, kuna opportunities zingine nakosa kutokana na swala la elimu. Yeah.
Nice one. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kilikufanya uamue hivyo? Uamue tu kwamba bwana, you know what, mimi acha nifanye hili kwanza, hili lisubiri, pengine baadaye labda nitaweza nikarudi.
Yeah. Yeah. Mimi sikufanya hivyo kwa kupenda. Mimi ilikuwa ni kwamba nilikuwa ndio kipindi kile nina matatizo na management yangu ya sasa hivi. So wakati nimeenda Arusha, wenzangu tayari walikuwa wanaendelea na masomo, nilikaa muda mrefu sana. Na pia nilikuwa niko frustrated sana kwa sababu nilikuwa nikifungulia radio najisikia naimbwa kabisa, ukakimbia shule, wenzako wanasoma, ukienda kwenye TV, magazeti, hivyo hivyo. Kwa hiyo ilinichanganya sana, na mimi nimekuja kurudi shule ilikuwa imebaki kama wiki mbili ndo mtihani. So nilijitahidi kucover baadhi ya vitu lakini ilishindikana. Lakini hata kufeli kwangu sikufeli kwa marks mbaya sana, nilipungukiwa wastani wa 3 tu. Kwa hiyo huenda labda ningekuwa darasani ningefaulu kwa kiwango cha juu tu. Sikuwa mnyonge.
Yeah, that's nice.
Yeah. So ilipotokea ile hali, kitu kingine mimi matokeo yangu yalikuja yakatoka in public kabisa kwenye website. Ukiangalia hata Jamii Forum wapi unaona, ukiandika tu, ukiingia Google ukiandika matokeo ya Dogo Janja utayaona. So ile kitu mimi ilinivunja sana moyo, kwa sababu vitu vingine vilikuwa ni siri, vingine hivyo, lakini shule kama iliamua kufanya vile pia nikaona haina haja tena. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vilinivunja moyo, lakini ni vitu ambavyo pia vinaniumiza sana.
Okay, nimesema hapo nice kwamba wewe haukuwa mnyonge darasani, na kama ungeamua kukaa basi usingefeli kama hivyo ambavyo ulifeli, kama matokeo yanavyojionyesha.
Yeah. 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 Yeah.
Kwenye swala la vitu vya siri kwenda public, kama hivyo ambavyo unasema matokeo yako yalivyotoka yalikufanya ujisikie vibaya kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anazungumza.
Yeah. Yeah.
Siku hizi imekuwa jambo la kawaida kwa watu wenye majina kuweka vitu vyao hadharani.
Yeah. Yeah.
Sawa, na hakuna aibu, hakuna unyonge.
Yeah. Yeah.
Lakini kinaporudi kikamwathiri yeye kwa pengine kuongelewa ama kumfanya kumvunjia heshima, pale ndo ambapo tunaona kwamba hiki kitu ni kitu kibaya.
Yeah. Yeah.
Wewe unaishi vipi? Ni vitu vya aina gani unaamua kuwaonyesha watu ama huwa yani you don't care, anything goes?
No, ukishakuwa unacho cha kupoteza, nadhani pia wewe mwenyewe unakuwa makini na vitu vingi sana. Ukiona mtu tu anaishi tu, yani liwalo na liwe, ni watu ambao wanakuwaga hawanaga cha kupoteza. Au waga ni watu ambao hata ni vigumu sana mtu kama mimi kudili na mtu kama huyo. Kwa sababu chochote tunaanza akilipua chochote. Kwa hiyo kwa sisi watu ambao tayari tuna watu ambao wanatutizama, ni watu ambao kuna baadhi ya vitu tutaviruhusu viende, ambapo hata vikienda publicity basi vitaenda kuweka picha nzuri, havitaharibu picha yako. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo huwa navizingatia sana. Mimi siamini katika vitu vya muda vya kupita, naamini katika vitu ambavyo vinaishi. Kwa mfano, hii teknolojia ni kitu ambacho kinahifadhi sana vitu. So wewe unaweza kufanya kitu ambacho kitalipuka leo na kesho, kesho kutwa kikaisha, lakini watoto wako wakija kukua watatamani kumjua mzazi wao alikuwa nani. So nadhani utakuja kuumiza tu watu ambao watakuja kuwa na wewe, watakuja kuona kumbe mama yetu alikuwa hivi, labda baba yetu alikuwa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa naviepuka sana. Yeah.
So unasemaje kwa watu ambao kila kitu kiko nje? Unajua ukifungua asubuhi unamkuta yuko hivi, kesho yake unamkuta yuko na fulani, kesho kutwa yake yuko na mwingine. Yani vitu viko hadharani sana. Huwa vinakufunza kitu? Does it bother you kwamba watu wanajiachia kiasi hicho, vinakukera?
Unajua kila mtu kalelewa kivyake.
Right.
Kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Nadhani ni kitu ambacho vijana wengi hawana. Kwa mfano, ukiwa kijana na unaruhusu kila kitu kinaenda, kila kitu kinaenda, wewe unaweza usiumie kwa muda huo ukavifurahia, lakini kuna muda ambao utafika utakuwa unatamani visiwepo na vitakuwepo na vitakuathiri zaidi. Kwa hiyo vitakuua kiakili, pia huenda vikakupotezea vitu vingi sana ambavyo hata kuna watu labda, unajua kuna mtu mwingine unaweza ukawa unaheshimiana naye sana, lakini ukajua upeo wake tu kupitia mitandao yake ya kijamii, ukaona kumbe brother tunaheshimianaga naye, lakini kumbe akili yake ndio iko hapa. Kwa hiyo nadhani tujaribu kufanya vitu katika uweledi sana na tuweze kuiangalia future.
Okay.
Yeah.
Nani anakufundisha hivyo vitu vyote?
Mimi nimezaliwa mtaani, nime experience vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Yeah.
Pia ni mtu ambaye nimemfaidi sana babangu, ni mtu ambaye nimekaa sana na dingi yangu, afu dingi yangu alikuwa ni fichi kitu. Kwa hiyo mazingira ya mtaa, mazingira nilokuwa, ushakuwa kijana mdogo, yani unatengwa, ni kijana mdogo, unaishi maisha fulani hivi, yani una experience vitu vingi ukiwa mdogo. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha mengi sana.
Okay, mzee wako alifariki, yeah?
Yeah. Yeah.
Nafikiri kama miaka 4, miaka 4 imepita.
Yeah, 2016, yeah. Yeah.
Mwenyezi Mungu azidi kumweka pema.
Inshallah.
Nataka uniambie alikuwa ni mtu wa aina gani, na kwa wewe kutoka mapema, sawa, kujulikana mapema, ni kitu ambacho alikifurahia?
Yeah. Yeah. Ni mtu ambaye aliamini sana katika mimi, yani ni mtu ambaye aliruhusu mawazo yangu pia mimi yafanye kazi nikiwa na umri mdogo, kwa sababu hakutaka kunibana sana katika talanta yangu. Aliona kuna njia, uwezekano wa kufanikiwa upo, alibariki. Kwa hiyo ni wazazi wachache sana ambao wanaweza wakawa wapo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Babangu mimi alikuwa ni mtu makini sana.
Mungu amrehemu.
Amen.
Unadhani kama angekuwepo leo hii angekuwa anajivunia wewe kiasi gani kwa mawazo yako tu, au kuna na vile vile kuna vitu ambavyo angevibadilisha pengine? Unadhani kuna vitu unamkosea?
Yeah. Nadhani angekuwepo angekuwa anafurahia sana, kwa sababu vitu ambavyo tulikuwa tunaongea na ambavyo alikuwa anavitamani ndio vitu ambavyo Mungu ananitendea sasa hivi. Kwa hiyo nadhani angekuwepo angefurahia sana.
Kama hautojali, unaweza kuniambia kitu gani kilitokea kwake?
Baba
Okay, tuongee kitu kingine afu tutarudi baadaye. Okay.
Unadhani wanawake wanapenda nini kwako?
Wanawake inategemeana.
Nategemea na nini?
Nadhani mtu akiwa kwa nje hivi anaweza kaona ule ni kijana fulani tu hivi yupo yupo au hivi. Lakini mimi ni mwanamume.
Okay, sawa.
Yes, na
Wewe ni mwanamume. Unadhani wao wanapenda nini kwako? Ndo swali.
ni mtu ambaye nikikaa na mwanamke ana feel yuko na mwanaume. Ni mtu ambaye akikaa na mwanamke basi akiondoka lazima mwanamke ammiss sana.
Hiyo ndo sifa yako, si ndio?
Yani nikakupa mgongo tu lazima unimiss.
Okay.
Yeah.
Unajua kupika?
Kupika sijui.
Okay.
Yes, kupika sijui, hata chai naunguza.
Nice one.
Yeah.
Mwanamke wako wa kwanza ambaye ni anajulikana kutoka naye alikuwa nani?
Mwanamke wangu wa kwanza.
Ambaye anajulikana.
Celebrity ni mmoja tu.
Ambaye ulimuoa.
Yeah.
Okay.
Unajua mi ni mkaka mwenye future. Kwa kama ni mkaka mwenye future sio mtu wa kurukaruka sana. Nikiwa simu moja ndo niko hapo hapo mpaka nitakapo move on.
Okay. Naona unatengeneza nani hapa? Unatengeneza mazingira. Sawa. Hapo hapo kwenye mapenzi na wanawake inabidi tubaki kwa sababu kulikuwa kuna story moja kubwa hivi.
Yeah.
Ndoa yako wewe na huyo ambaye anajulikana.
Yeah.
Mlipooana story ilitoka kama ni kiki tu, kama pengine labda mnatengeneza video.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini baadaye ikajulikana kwamba ni ukweli mmeoana.
Tumeoana. Ndio. Ndio.
Kama hautojali, unaweza kuniambia mlikutana vipi na iliwachukua muda gani mpaka mkasema you know what, tuoane tu?
Yeah. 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 Kwanza aliyetukutanishaga alikuwa ni marehemu Agnes.
Masogange, Mungu amrehemu.
Yes. Mungu amrehemu. So ilianza tu kwenye urafiki, tukajikuta tu hiyo tuna date kisirisiri, tulienda kama miaka miwili fulani hivi na ushee. Kwa dakika ya mwisho tukaona tumejificha sana. Bora tumalize. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini ilienda speed sana. Yaani ilikuwa tu vibe, watu waamka Jumanne fulani basi Ijumaa tumalize. Imeisha, Ijumaa kweli ikaisha.
Nice.
Yeah.
Kuna majuto yoyote katika maamuzi yako hayo ambayo umefanya?
Yalinijenga. Kitu chochote ambacho hakikuui kinakukomaza basi sio kitu cha kuregret. Ni kitu ambacho niliki experience na niliweza kuona vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani imeweza kutanua hata vision yangu na mahusiano yangu sasa hivi yamekuwa strong zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo ninaweza kuviepuka mapema kwa sababu tayari nilisha experience. Yeah.
So kitu gani kilitokea kati yenu?
Nadhani ujana pia ulichangia. Ujana, wazazi. Unajua ile ndoa ambayo ilifungwa kisela ilikuwa na mzazi hata upande mmoja. So mama yangu kulikuwa problem, upande kule pia ilikuwa problem. Mwisho wa siku tukaona tu kila mtu aendelee kuishi maisha yake tu. Yeah.
Unadhani ulikosea sehemu pengine wewe mpaka ukafanya ifikie huko? Kwa sababu swala la wazazi, kama wawili wakipendana, sidhani kama wazazi wanaweza wakawa hivyo.
Yeah.
Ndo ambavyo mimi naona mambo yangu. Naona kwamba sio kwa ubaya, nampenda mama yangu, namheshimu sana, lakini kuna maamuzi ambayo yanabidi yawe ni ya kwangu kwa sababu yeye ameshaishi maisha yake.
Yeah. Ni kweli? Yeah. Ni kweli.
Alikutana na babangu akanizaa mimi, alistarehe, akafanya vitu vyake, na sasa hivi ni wakati wangu.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
As long as simvunjii heshima yake, namuelezea kitu ambacho nataka ukifanya na kiko katika misingi, basi mambo yanaenda.
Yeah. Yeah. Kitu ambacho kwanza kilitokea ni utofauti wa kiimani. Yeye alikuwa ni Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini alinifuata mimi. Kwa nadhani yes.
Alislim? Wacha.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Uhakika kabisa. Wewe mwenyewe ndio ulimtia maji?
Yeah, na tukawa kabisa na hata ndoa ambayo ilifungwa ilikuwa ya Kiislamu.
Alikuwa anaitwa nani?
Sheila.
Sheila.
Yeah.
Wewe ndio ulimchagulia?
So, yeah. Kwa hiyo ambavyo ilikuwa hiyo nadhani iliweza kujenga chuki pia upande wake sana. Mwisho wa siku nikawa namuonea huruma, nikaona
Chuki kivipi sijakuelewa?
upande wake, yes, kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo.
Kwa familia yake.
Akaja kwenye Uislamu. Yeah.
So saizi bado Muislamu ama you don't know?
Sijajua.
Mnaongea?
Hapana.
Okay.
Yaani hatujawahi kukutana.
Wacha.
Yeah, uso kwa macho hatujawahi kukutana.
Toka mlivyoachana.
Yeah.
Talaka ilikuwaje?
Talaka ilitoka tu.
Ulimtumia kwa email au?
Ilitoka. Ilitoka tu. Na tunashukuru Mungu lilipita salama. Yaani alikuweza kujenga zile machuki chuki kama zile unavyoona watu wakishaachana ama drama ama nini. Kidogo tunashukuru Mungu ilipita.
Okay.
Yeah.
Tumalizie hii story kwa hili swala.
Yeah.
Unadhani watu kwa kiasi fulani walichangia nyinyi kutokuwa pamoja ukiachana na wazazi? Jamii kwamba kuna neno huku, kuna neno huku, kuna neno kule, kuna neno kule.
Yeah, hivyo vitu pia vilikuwepo kwa sababu vitu vikishakuwa kwenye macho ya watu wengi vinakuwa vina husda. Kwa hiyo husda zilikuwepo, vitu vilikuwepo kwa sababu sometimes unaweza ukaletewa habari mpaka mwenyewe ukawa unatetemeka mwenyewe, unaona. Kwa hiyo nadhani haikubarikiwa tu ile. Yeah.
Ni kweli kwamba alikuwa anakucheat?
Swala la yeye kucheat,
Ushawahi kumkuta? Pengine unaambiwa habari kwa sababu habari na uhakika ulikuwa unazipata.
habari unaletewa, lakini kumfuma hivi hapana.
Ye, ushawahi kumkuta? Message?
A message sometimes unakuta, lakini japo mimi sina tabia ya kuwa kwenye mahusiano na kushika simu ya mtu. Sijawahi Yeah.
Ilikufunza hiyo, si ndio? Kwa hiyo saizi haushiki tena.
Si.
Jessica, karibu. Chakula kutoka Samaki Samaki, Abduli, hicho cha kwako ambacho unakula Arusha.
Bana,
Okay, asante, umetisha.
Mbona nitakuwa nakuja kuhojiwa kila siku afi?
Alafu I say inabidi uje, I say. Alafu leo amebadilisha gauni, umemwona? Mwambie basi amependeza dada yako.
Sana.
Alright, sasa kwako ni Arusha, hiyo ni cheese yai ikiwa na pamoja na mishikaki.
Yeah.
Ya kwangu ni Mandela ambayo ni fish fillets pamoja na fried chips, okay? Karibu sana, unaweza tukaongea huku unabomoa bomoa.
Yeah. Asante sana. Asante sana.
Unadhani wasia wako kwa watu ambao wanajulikana, ambao pengine watakuja kuoana au kuwa na kuoana na watu ambao wanajulikana pia, kitu gani unawaambia Abdul?
Yeah. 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 Nadhani privacy, kuna vitu ambavyo inabidi viwe privacy sana. Unajua.